Umempeleka msanii mbele, mshindwa kuachia hapa hapa kupambana na msanii huyu Mac Voice.
Labda management,
Yes, that is. Na nasema ndo management hiyo itapeka mbele, kwa sababu Alikiba ni msanii ana nguvu katika nchi hii. Na Harmonize mara nyingi huwa nasema ni mtu wa kujipampanika. Nikisema kujipampanika unaelewa maana yake.
yani ile yani kama kuharakishia jambo au
Kujipampanika ni kujikweza.
si ndo kuharakishia jambo yani.
Yani kuona taweza hapo ndani, unajipampanika kama utaweza vitu ambavyo huviwezi. So albamu ya Diamond Platnumz kiuhalisia kama itakuwa haijaisha basi itakuwa basi bado ngoma chache sana. Lakini ameenda Marekani, amefanya kazi na maproducer wakubwa wa Marekani na kila kitu. Amewashirikisha wasanii wakubwa wa Marekani. Na nikwambie tu wazi, ukimshirikisha msanii wa Marekani hilo sio tatizo. Tatizo linakuja kwenye kushoot video. Unaposhoot video Marekani unaweza kujikuta video ambayo bongo kibongo bongo ikashoot milioni 40, Marekani ikakutoza labda milioni 400, milioni 250 kutokana na level zao. Ilimkuta Rayvanny hiyo situation ya hivyo, alifanya ngoma na Nora Fatehi nadhani.
Pepeta.
Unajua Pepeta? Unajua video ya Pepeta gharama yake more than 250 milioni. Kwa hiyo ina maana unajikuta Rayvanny alikuwa na ka balance kake, anaona labda nitapiga hiko, nitaenda kushoot tu kuna deki milioni 30, 25 nimeua. Lakini ikaonekana kama wanatakiwa wahamishe watu zaidi ya 40 kutoka India waende, wanahitaji huko sijui Thailand, wakodishiwe ndege, walipwe posho, walipiwe hoteli, walipiwe kila kitu, makameramani sijui manini, majitu kibao zaidi ya 40 mpaka 60. Nadhani unanielewa ninachokimaanisha. Kwa hiyo inajikuta na cost inaenda kubwa, kwa sababu wale wenyewe wanafanya vitu kwa ukubwa, hawafanyi vitu eti umeegemea tu gari Mr Blue, eti ngoma imetoka, hamnaga mambo hayo. Hii vile za kuegemea mti hamnaga. Wanataka kuona kwamba watu wako wanafanya kazi, watu wako kazini. Kwa hiyo albamu hizi zitatoka, na hata wakitoka pamoja, albamu bora itabakia bora, ushuzi utabakia ushuzi, atasikiza na ushuzi wenzake.
Okay, kwa kumbe kuna watakaotoa ushuzi.
Yeah.
Sawa. Sasa tumeangalia kuhusu, sijamaliza.
Umemaliza. Okay.
Unabadilisha? Na hapo tukibase tena kwa sababu nimeongelea kuhusiana na album. Sasa tuje kwa Shilole. Shilole kama Shilole tumeona watu sasa hivi wanaanza kuzungumza ni mjamzito, mjamzito.
Alikuwa na mimba ikapotea hapa katikati.
Eh?
Tuliona na mimba, lakini tukaona ghafla we don't see it.
Kwa nini?
Nikamwambia vipi? Kama ilikuwa ni uchawi, kama ni vitu gani gani sijui, lakini kwa namna ambavyo mume wake yuko anamshindilia, naona tutapata mtoto tu. Hakuna pumzi, hamna ndugu yangu. Kila dakika wanaenda chumbani, kila dakika chumbani.
Na umejuaje?
Si tuko nao sasa, si ndugu yangu niko naye. Hem, twende chumbani kidogo. Hem, twende chumbani kidogo jamani. Ni simba, maanake simba ndo akiwa na jike lake siku kwa siku anasikia ni mpaka sijui mara 29. Sasa okay, mimi naona atapata tu mtoto this time.
Na kwa nini ameharakisha? Yani kwa sababu tunaona kwa Uchebe alivuta sana muda.
Na sio kuvuta mimba haikuwa inakuja Uchebe naye vyuma vingi. Unakuta wadudu nao zile mbegu zinakuwa zimejazia hazitembei, zinatembea kibounce. Vyuma vingi, mbegu zinakuta zinadunda ga ga. Punguza vyuma.
Ah, kwamba zinanyata. Okay.
Hazifiki kwenye kizazi nazo zinakuwa au tundu la kizazi unakuta zimejazia sana, hazipendi.
Na Shilole hamaindi, maana utani wako yani umezidi mipaka.
Sasa wewe ni mtu wa Ni mtu wa kunishindilia.
Kuna clip niliona umemshika.
Shilole mimi ni ndugu yangu, tuko naye miaka miaka, nishamshika shika sana. Nishamshika shika mara milioni 3.5. Hii mara moja ndo aje ya mind ni utata huo. Labda itakuwa ni utajiri umemchanganya. Unajua mtu akipata fedha za why Baba Levo unanishika? Jamani. Si ni mfumo wetu.
Na shemeji
Nani?
Omidi.
Romi. Romi tumempa mke sisi. Kwa anafuata masharti aliyoyakuta kwenye maisha. That is, lakini ni mtu safi, hana matatizo. Romi ni mpole. Ni mtu anaangalia mambo yake. Yeye ni mpiga picha, anaangalia mambo yake ya picha, watoto wakali anawapiga picha, ni utata huko. Kazi yake ni ngumu sana, ina vishawishi. Unakuta mtoto amejibinua tako. Maisha mengine yanaendelea, umpige picha. All in all, dada, tumemaliza.
Hatujamaliza bado, nataka kuhusiana na machawa.
Mkali, ukali sio mdomoni, ukali ni kazi, wala sio maneno. Kwa hiyo kwa muda huu wamuache. Wamuache aimbe hata amapiano 100 hata 800,000 aimbe. Ni muda watu wanafuata, yani kwamba mashabiki wanapenda nini. Mimi naenda club nasikiza kila ngoma zinazopigwa ni amapiano. Kwa nini sasa nisiimbe hiyo? Kwa kama wao wanataka kuongea, wangeanza kuongea kwanza na ma DJs wa Tanzania kwamba wapige Bongo Flava kwanza, ili sisi tukienda club tusikie Bongo Flava. Sasa tunaenda club tusikie mapiano, kwa nini tusiimbe amapiano?
Kweli.
Na lile vibe lote kweli mimi unaliachaje ile mapiano? Gwang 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 gwang, unaliachaje?
Sisi tunaanzaje sasa? Nashukuru kwanza, wakumbuke tu kusubscribe channel yetu ni Homeland Mnazi TV.
Yeah.
Naendelea kutufuatilia, mimi ni DJ Dodo official kabisa. Sasa wakati tukimalizia, nilikuwa nataka uzungumze jambo kuhusiana, tumezungumza kuhusiana na Country Wizzy.
Yeah.
Yes, lakini pia hujanieleza kuhusiana na project yako, umenigusishia tu kanikatia katia hewani.
Ah, mimi.
Yes.
Mimi waniache, hawaniwezi. Yaani mimi waniache waniwezi kwa sababu ya kitu hiki.
Okay, na
Dada yangu, ukizungumzia wasanii wanaojua mziki Tanzania tupo wachache sana. Yaani wanamziki tupo wachache sana. Ndio maana mwanamuziki hakurupuki. Mwanamuziki haongei sana. Mimi nimeimba ngoma moja hapa rumba, watu wanaanza kusema eti baba atakuwa Mkongo. Yaani mtu anageuka, wanasahau watu wakiimba lugha za kigeni hawaambiwi na wenyewe wanatokea huko. Eti baba kuimba ile Lingala vizuri, eti huyu anaweza akawa Mkongo. Hasa kama kuna Msukuma anakuwa Mkongo. Asanteni, ila hicho ndo kipaji sasa. Unaposikia kipaji ndio hicho, yani unaimba hadi Wakongo wenyewe wanaona huyu atakuwa ndugu yetu, sababu una meza unaimba mpaka wao wenyewe wanaona yes, huyu jamaa anaimba. Ndio muziki. Muziki wa Afrika tumelelewa na muziki kutoka Kongo, asikudanganye mtu. Wakongo ndio wametulea sisi kwenye muziki wa Afrika wote. Sasa tusipofanya ule muziki,
utakufa.
kwa hiyo mimi waniache, nakuja sasa.
Okay. Okay, tutakusubiri kwa hamu sana.
Hapo nakuja sasa dadangu. Kuna singeli nakuja, nawaonea huruma sana. Nimeligusa tu humo ndani.
Mwaka huu au?
Nini?
Mwaka huu au mwakani?
Onene dada na lensu kumageke. Kwa hiyo mbageke onene na lensu. Mimi ni mtoto wa Mwanza, Mwanza. Msukuma ambaye anajivunia kwao, anasema mimi natokea Mwanza. Ni mimi tu, wengine wote wanajificha. Eti mtu anakataa kusema mimi natokea Arusha. Yaani huoni raha, hujisikii raha kusema mimi natokea Mwanza yani. Hujisikii raha, mimi najisikia raha. Ngoma inakuja, wataenjoy. Na ni dozi kubwa sana.
Okay, taisubiria kwa hamu. Sasa hivi umeona posti ya BET ambayo Fall in Love ya Harmonize iliingia kwenye playlist ya Afro Souls ambazo zinatoka kwenye channel ya BET?
Ah, kwa Harmonize kashazoea hivyo vitu.
Okay, sasa
Yani sisi dadangu tushazoea hivyo vitu, ila kuna wale ambao marimbukeni hawajazoea hivyo vitu ndio wanahangaika kutupostia kila siku ovyo. Sisi tushazoea. Yani tushazoea.
okay, tuna
Dadangu huko sisi tushazoea.
Okay.
Attitude imebadilisha huu muziki wote na industry nzima. Kuna watu walikuwa wanaamini hawawezi kushuka. Kuna watu waliamini kwamba muziki wameushika wao. Ngoma moja tu attitude imewabadilisha watu wote. Kwa hiyo ndio ujue ile game halina mtu.
Okay.
Yes. Yeah.
Tunabaki hapo hapo kwenye Fall in Love. By the way, nikuulize kwanza, umeangalia Wanaweweseka ya Rayvanny?
Ya nani?
Ya Rayvanny.
Yaani mimi kwambia dadangu, ukisikia ngoma siijui, ujue haijafanya vizuri.
Okay.
Yaani ukisikia ngoma yote siijui, ujue haijafanya vizuri.
Okay.
Ngoma ikifanya vizuri dada yangu, hata sasa hivi wewe ukipita hapa Arusha tembea, utasikia ni ngoma gani. Mwezi uliopita uko unasikia ni attitude kila kona. Sasa hivi ni mambo ya Sandakalawe. Hao wengine hawapo. Si ndio Sandakalawe ndio akaja teacher?
Hao wengine hawapo, wanaimba nini dadangu? Muda umeisha. Unajua kuna muda kichwa kinafikia, yani kinafikia hatua ya mwisho ambapo huwezi kuandika, huwezi kuwa mbunifu, huwezi kufanya kitu chochote, ndio umefika mwisho. Melody zile zile. Unachosha mashabiki zako, wamekuchoka, melody zile zile. Wamechoka, wabadilishie radha. Ndio maana unamsikia H Baba ile yelele, unasikia rumba bolingo na motema na ngai ekomi yokolonga lokola nasali lisumu mama ebisa na, unasikia nini? Mtu anaimba afu unakuja shika break, unamsikia tena mwingine. Sasa why wao ni pale pale tu. Watu wamekuchoka sasa, muda yani hata kubadilika hakuna, umekalia pale pale na la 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 la. Watu huko wameisha hama dadangu, watu hawapo. Wawachie madogo, wawachie wadogo zetu wanaokuja sasa hivi wanaofanya vizuri, ni muda wao. Wao muda wao ushaisha. Ndio mimi nilipiga tu kidogo, shika break. Fanya kama una Teresa. Nani alikaa? Sasa wasijianga.